Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea tena katika darasa zetu za adhkar na dua, na leo biidhnillahi ta'ala ni darasa la fasiri za ndoto. Hili mara nyingi watu wengi wanauliza sana maswali haya. Baada ya kuyauliza huwa tunayakusanya, alafu tunayaandalia mada maalum, kwa tunayazungumza kupitia katika mada kama hizi. Na hata kama wewe una swali linalohusu ndoto, basi acha komenti yako hapo chini, tutaiandika katika daftari maalum, alafu utakuja kupata majibu katika darasa linalopita linalokuja. Kwa hiyo fanya hivyo inshallah, ili kupata fasiri ya ndoto ambayo kwamba wewe unaiota. Na leo tunakwenda kuangalia ndoto, na mada inasema ukiota ndoto hizi nne, ukiota ndoto hizi tano, basi ukiamka asubuhi tekeleza yale uliyoyaota, yatekeleze yale uliyoyaota. Yaani ukiamka tu basi inshallah inawezekana ikawezekana siku hiyo hiyo au baada ya siku ya pili au baada ya siku ya tatu, tekeleza yale ambayo umeyaota katika ndoto hiyo. Na imani tutakwenda sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata biidhnillahi taala kupitia katika darasa yetu ya leo ya tafsiri za ndoto. Na niwaombe wale ambao ndio mara ya kwanza wanapita katika chaneli hii ya Msimbu Online TV, kama bado huja subscribe, subscribe ili upate faida kubwa ya mada hizi kila wakati tutapokuwa tunazileta. Tuanze na ndoto ya kwanza, nasema lau jaa almayitu hazinu wa yabki fil hulum. Pindi umelala ukaota maiti, amekuja, ukaona maiti amekujia, lakini anakuja hali ya kuwa na huzuni na huku analia. Yani unamuota maiti amekujia ana huzuni na huku analia, aidha jamaa yako au mtu ambaye unamfahamu, lakini tayari alishakufa. Kwa hiyo ukamuota katika usingizi ni mtu mwenye huzuni sana, huku analia sana. Basi ukiota ndoto kama hii, tafsiri yake huyo mtu anahitaji umwombee dua au mtolee sadaka, umwombee dua au mtolee sadaka, kwa sababu yeye ana maisha ambayo sio mazuri kaburini. Kwa hiyo kama utakuwa umeiota hii, basi mfanyie mambo hayo inshallah, ili mradi kumtoa katika hali hiyo ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo inawezekana akawa ndugu yako, akawa jirani yako, ukamuota tayari ameshakuwa yeye ameshakufa kwa kujia katika ndoto, alafu akawa analia, anaonesha na huzuni, basi inshallah chukua sadaka, mfanyie sadaka, itakuwa ni vizuri sana, au ukamfanyia dua itakuwa ni bora sana. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama mtu amelala kisha akaota maiti anakujia, yani umelala ukaota maiti anakujia, sawa, unajua wewe na maiti ambao alikuwa hai usingizini, na akakueleza kwamba yeye huko aliko yuko hai, yani maiti tayari kishakufa, amekujia usingizini na anakueleza kwamba huko aliko yuko hai, basi tafsiri yake yaonyesha kwamba maiti huyo yupo sehemu ya neema, yuko sehemu nzuri. Ukimwona maiti kafa, jamaa yako kafa, ndugu yako amekufa, lakini amekujia usingizini na anakuambia sehemu niliyopo na furaha na mambo mazuri, niko fresh. Amelala ukamwambia mimi niko hai sijafa, basi ujue wazi kwamba uko sehemu aliyoko yeye kuna neema. Lakini sasa huyo maiti kama atakuja mkazungumza mazungumzo ambayo sio mazuri, tafsiri yake anahitaji dua, anahitaji kuombewa msamaha na kutolewa sadaka. Yaani ukimwota maiti amekujia, mnazungumza, lakini mazungumzo yenyewe sio mazuri, mabaya, basi anahitaji dua, anahitaji msamaha na anahitaji kutolewa sadaka. Lakini ukimuota maiti anakujia na anakwambia bwana, mimi ni bado niko hai, yani kafa kwamba bwana, mimi mwanangu mimi niko hai, au mdogo wangu mimi niko hai, basi jua sehemu ambayo aliyopo yuko sehemu nzuri na ni sehemu ya neema. Tafsiri yake ndio hiyo.
Lakini nyingine arruya aljulusu maa almaiti wa tahaduth ma'ahu fi manami, ni mtu kulala kisha akaota yuko pamoja na maiti wanazungumza, lakini akiwa anazungumza naye katika ndoto. Hii dalili ya kukumbukwa kwa mazuri aliyokuwa nayo baina ya huyo muotaji na yule maiti aliyemuota. Yaani ukimuona maiti, ukiota maiti umekaa naye hivi unazungumza naye, tafsiri yake ni dalili ya mazuri mliokuwa mnayafanya, wema mliotendeana baina yako wewe na huyo maiti aliyekuwa umemuota. Wakati mwingine inabashiri yule muotaji ana umri mrefu, ana umri mrefu. Nategemea wakati na zama gani ambazo kwamba umeota ndoto hiyo. Lakini ukiota maiti anakugombeza au anakupiga na bakora au anakufukuza, ni bishara kwamba matendo yako ni mabaya, amekuja kukumbusha haraka sana umrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiota maiti anakufukuza, anakugombeza au anakupiga na bakora, basi tafsiri yake ni kwamba kuna matendo mabaya unayatenda, haraka sana mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho kwa siku ya leo, ukimuota maiti, yani ukimuota mtu aliyekufa alafu amerudi kuwa hai, ni mtu kafa lakini karudi kuwa hai, hii inabashiri utachukua, hii inabashiri utachuma riziki ya halali. Yani ukimuota mtu aliyekufa, aidha jamaa yako, ndugu yako, jirani yako, lakini ukamuota tena yuko hai, basi tafsiri yake utachuma riziki ya halali. Lakini maiti huyo huyo kama ukimuota kafa alafu akarudi kuwa hai, tafsiri yake utachuma riziki halali. Lakini ukimuota kafa tena, biashara yake hii kuna kifo cha mtu mwingine kitatokea katika familia ya huyo maiti uliyomuota. Ukimuota maiti kafa karudi kuwa hai, tafsiri yake wewe uliomuota utapata riziki au utachuma riziki ya halali. Lakini ukimuota kafa akarudi kuwa hai alafu akafa tena, basi tafsiri yake huyo uliomuota maiti kuna kifo cha mmoja wao cha ndugu cha mwingine kitatokea katika familia ya huyo maiti uliomuota. Sasa yale nilozungumza yale kama ya kuombewa sadaka, ya kutolewa sadaka, ya kuombewa dua, ya kuombewa msamaha, basi ukiamka sana jitahidi sana kumfanyia hayo mambo, aidha kumtolea sadaka ama labda kumwombea msamaha au kumwombea dua. Na jitahidi zoezi hili basi ulifanye ndani ya siku isiyopungua 3 baada ya kuota ndoto. Basi ndani ya siku 3 unaweza kufanya zoezi kama hilo, kwa sababu kama dua sio kazi kubwa, ni kazi ya dakika robo saa maliza. Labda pengine wewe huna uwezo kumsomea dua, basi una uwezo kumtolea nini sadaka, basi unaweza kumfanyia hivyo kwa hizi ambazo tumezieleza, na imani umezisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kilichobakia, kama utakuwa na hoja au na maswali, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini kwa ajili ya kwenda kuyajibu maswali hayo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika muda ujao na kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.